Maandiko haya hayana maana ya kwamba tusifanye kazi, ila anasema kwamba mioyo yetu isisumbukie, yaani isiwe inapapalika papalika. Mimi lazima niwe na gari, mimi lazima niwe na nyumba nzuri, mimi lazima niwe na suti nzuri, mimi ni lazima niwe na kitenge kizuri, kikoi kizuri, niwe na mchumba. Mimi mwaka huu lazima niwe na mchumba, mwaka huu lazima mimi niwe na mtoto. Vitu vya ulimwengu hivi usivipaparikie, mtu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu, na wasalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo nimekujia na title inasema, kwa nini walokole wa kizazi cha sasa, wachungaji wa kizazi cha sasa, kwa nini wanapatikana na mabaya, wanapatikana na tabia ovu, tabia za uzinzi, tabia za usengenyaji na tabia kadha wa kadha. Kwa nini? Sababu kubwa ni nini? Maisha yasiyokuwa na ushuhuda, maisha yasiyowavuta watu. Kwa nini? Sababu kubwa ni nini? Basi katika maandiko Mathayo sura ya 6 mstari wa 21 anasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako pia. Nimesema kwa nini walokole wa sasa, wachungaji wa sasa, viongozi wa dini, kwa nini wamekuwa na shutuma kadha wa kadha, mara za ubakaji, mara za uzinzi, mara za kufumaniwa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu mioyo ya hawa watu wamewekeza nguvu kubwa sana kutafuta vitu vya ulimwengu huu. Wamewekeza nguvu kubwa sana kuweza kutafuta vitu vya ulimwengu huu ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alivionya kwamba utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na vingine vyote utazidishiwa. Una muda mwingi sana wa kutafuta vitu vya ulimwengu huu na si kutafuta uso wa Mungu, na si kutafuta nguvu ya Mungu ambayo itakufanya uweze kutoka kwenye shida ambayo upo nayo. Na ndio maana inakuburuguza, inakugaragaza, inakunyima raha, kwa sababu unavyotenda mabaya kadhalika huna raha katika maisha yako. Mtu tu alimadam tu anatenda ubaya, anatenda uovu, hawezi kuwa na raha, hata kama na fedha kiasi gani, hata kama na mali kiasi gani, alimadam tu anatenda maovu, hawezi kuwa salama, hawezi kuwa kujisikia raha, kuwa na furaha. Furaha inapatikana kwa kutenda mema tu, kwa kuishi kwa haki tu. Nje na hivyo, mtu wa Mungu hawezi kupata raha. Raha ulionayo ni raha ile ambayo muda wowote inabadilika, inageuka. Alimadam tu ukikumbuka tu kuna ubaya fulani umeufanya, basi ile raha inaondoka kabisa na kubaki na mawazo. Mwisho wa siku unaingia vidonda vya tumbo, unaingia kisukari, unaingia pressure. Ni kwa sababu unawaza uovu unaotenda. Kizazi cha sasa, wachungaji wa sasa, mioyo yao ipo katika vitu vya ulimwengu huu ambavyo haviwezi kuiondoa hiyo tabia ulionayo, haviwezi kuondoa hali ya dhambi kwenye moyo wako. Sina maana ya kwamba usifanye kazi. Kazi ifanye, lakini muda mwingi sana uwekeze kwa Mungu. Tumeanza mwaka mpya, Hivyo anza sana, wekeza nguvu kubwa sana kwa Mungu. Mimi haya ndiyo maombi yangu huu mwaka. Natamani sana, natamani sana nitafute nguvu kubwa sana, nitafute nguvu ambayo itanibeba nisipite kwenye maovu. Ni kweli duniani tunayo dhiki, lakini tujipe moyo. Hatuwezi kujipa moyo kwa kukaa sana kwenye biashara zetu, kwenye mali zetu, nje na mahali pa ibada. Biblia katika Zaburi inasema kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani siku zote, ni utafakari uzuri wake, alimadam tu atanilinda siku ya mabaya, siku ya uovu. Mtu wa Mungu, unashindwa kuendelea katika roho kwa sababu umewekeza nguvu kubwa sana katika vitu vya ulimwengu huu, na hivyo vitu haviwezi kukubadilisha wewe tabia yako, haviwezi kubadilisha maisha yako. Ile tabia sugu ambayo inatesa moyo wako haiwezi kutoka kwa kulandalanda tu, kucheza madrafti, kuangalia mipira, kushughulika na vitu vya ulimwengu ambavyo haviwezi kukusaidia. Kama ni sehemu ya kazi, fanya kazi. Mtu wa Mungu, wekeza nguvu kubwa sana kwa Mungu ambaye ataweza kuilinda na kuiponya nafsi yako. Biblia inasema kwamba itakufaa nini ukiupata ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako? Itakufaidia nini? Itakufaidia nini? Hiyo nyumba yako imekupa raha, huyo mke wako amekupa raha, hiyo ndoa yako imekupa raha, watoto wako wamekupa raha, kama hawajakuongezea kisukari, presha, pumu. Hiyo kazi yako imekupa raha. Mtu wa Mungu, hauwezi kumpendeza Mungu ikiwa tu moyo wako utajaa vitu vya ulimwengu huu. Hauwezi kumpendeza Mungu. Kupitia klipu hii, kupitia mahubiri haya, badilika mtu wa Mungu. Badilisha mtazamo wako. Badilisha mtazamo wako. Badilika. Hizi zama ni zama za uovu. Anasema kwamba tuangalie sana, tuukomboe wakati, kwa sababu wakati huu ni wa uovu sana. Kama tu wachungaji wenyewe mnatuhumiwa kwa maovu, kwa mabaya, washirika itakuwaje? Alimada tu mchungaji unashinikizwa na mabaya na maovu, moyo wako unatenda maovu, maisha yako hayana hali ya utakatifu, hata washirika wako watakuwa hivyo hivyo, kwa sababu Biblia inasema kwamba mchungaji kipofu, kiongozi kipofu, na washirika watakuwa vipofu vile vile, na wote mtadumbukia katika shimo, mtadumbukia katika maovu, mateso, maumivu. Mtu wa Mungu, unashindwa kuishinda dhambi kwa sababu moyo wako haupo nyumbani mwa Mungu, haupo kutafakari wema wa Mungu, penzi ya Mungu, makusudi ya Mungu ya kukuleta duniani. Na ndo maana unashindwa kuishinda dhambi. Mtu wa Mungu, dhambi haishindwi kwa kurandalanda tu mtaani. Dhambi haishindwi kwa kwenda tu kanisani kukaa masaa mawili na kutoka. Dhambi inaondolewa kwa kukaa sana imani kwa muda mwingi, kwa kuwa na maombi, sio ibada ambazo zinafanyika sasa katika makanisa ya Kipentekoste. Yaani ni za kidini kabisa, ni udini kabisa, sio wokovu kabisa, sio wokovu. Wanadini ndio wanafanya hizo ibada za kuingia saa 4 kutoka saa 6.
Ila Mpentekoste, kwa mfano siku ya Jumapili, kaa sana siku zote, kaa masaa yote hemani mwa Mungu, kaa masaa yote, kaa masaa yote. Kuanzia tu asubuhi saa 1 hata hadi saa 12, hata saa 2 usiku. Kaa humo, mtafakari Mungu, atakubebea kutoka katika dhambi hizo, atakubebea katika mabaya hayo. Hayo mabaya hayawezi kutoka kwa kuwa na muda mwingi wa kufikiri tu vitu vya ulimwengu huu. Hasa wachungaji, basi mnafikiri tu kwamba nitakuweje na gari, nitakuweje na nyumba nzuri, mke wangu atavaeje, mimi nitavaeje suti, nitavaa lini suti, nitakuweje, nitakuwa na sofa lini, na vitu kadha wa kadha. Hivyo mtu wa Mungu, hivyo chapa kazi, piga kazi. Baada ya hapo tukutane imani kila siku, kwa maombi yasiyopungua masaa 2 kila siku. Ni maombi sio ya kutaka vitu vya ulimwengu huu, ni maombi ya kutaka Mungu, badilisha ufahamu wangu, usifikiri sana vitu vya ulimwengu huu, bali ukufikiri sana wewe Mungu, ufikiri sana mema kuliko kingine chochote. Mtu wa Mungu, Mungu akusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Peke yetu hatuwezi. Hatuwezi, bila Mungu hatuwezi. Bila Mungu hatuwezi. Tunahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji msaada wa Mungu. Sasa kama tuko mbali na Mungu, tutapateje kupona sisi? Tutapateje kutoka kwenye hayo madhambi hayo? Tutapateje kupona sisi kama tutakuwa muda mwingi basi unaenda tu kanisani kwa sheria kwamba ni siku ya Jumapili, ngoja nikasali siku masaa 2 haya, saa 4 hadi saa 6. Mtu wa Mungu hawezi kuifunua au kufunua wokovu wa Bwana katika maisha yako. Hawezi ukawa nuru. Wakristo walokole, sisi ni nuru. Sasa nuru inaonekana. Biblia inasema kwamba sisi ni chumvi ya dunia. Utaweka nini chumvi ikiharibika? Utaweka nini ili iweze kukolea? Alimada tu utajichafua mchungaji, washirika wako hawezi kuwa salama. Alimada tu Mkristo mshirika utajichafua na maisha ya dhambi, mtu hawezi, mpagani hawezi kuiona nuru kwako. Nuru haipatikani kwa kutenda maovu, bali inafishwa, inakuwa ni giza. Kwa kadri unavyotenda mabaya ndivyo unavyozidi kuwa giza. Hauwezi ukawa nuru. Mtu wa Mungu, Mungu akusaidie sana. Mungu atusaidie sana sana. Huu mwaka iwe sababu ya wewe kuongezeka kwa Mungu, iwe sababu ya wewe kupiga hatua kwa Mungu, iwe sababu kwa kusikiliza klipu hii, iwe sababu ya wewe kubadilika kabisa kabisa. Nirudie kusoma ili andiko, anasema kwamba Mathayo sura 6 mstari wa 21 anasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako pia. 22, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa kamili, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bofu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Mstari wa 24, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Anaendelea kusema kwamba 25, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Maandiko haya hayana maana kwamba tusifanye kazi, ila anasema kwamba mioyo yetu isisumbukie, yaani isiwe inapapalika papalika.
Mimi lazima niwe na gari, mimi lazima niwe na nyumba nzuri, mimi lazima niwe na suti nzuri, mimi ni lazima niwe na kitenge kizuri, kikoi kizuri, niwe na mchumba. Mimi mwaka huu lazima niwe na mchumba, mwaka huu lazima mimi niwe na mtoto. Vitu vya ulimwengu hivi usivipaparikie, mtu wa Mungu. Hivi anasema kwamba katika mstari wa 33 anasema kwamba bali utafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mtu wa Mungu, hivyo vitakuja baada ya wewe kukaa salama. Sasa hata vikija saizi bado wewe haujawa salama kwa Mungu, bado vitakudhuru. Chochote kile alimadam tu kitakuja, afu wewe moyoni mwako hauna Mungu, hakiwezi kukufanya uendelee na Mungu. Kiuhalisia, tunapookoka kwa Mungu tunakuwa kama watoto wadogo. Sasa kama ni watoto wadogo, Mungu hawezi kukupa gari kati wewe una umri chini ya mwaka labda miaka 2, 5, 4. Hawezi kukupa gari. Hiyo gari itakudhuru, utapata nayo ajali. Huyo mchumba alimada mtu wewe hujawa na Mungu, hawezi kukufurahisha, kwa sababu hakuna kitu kizuri chochote kile kizuri kama tu hakina Mungu nyuma yake. Biblia inasema kwamba katika Zaburi 128, Zaburi 128, nisome hapo Zaburi 100, Zaburi 100, Zaburi 120, 20 na 27. Zaburi 127 mstari wa kwanza anasema, Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye anakesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Kazi yako wewe ni bure, kwa sababu wewe bila Mungu hamna chochote ambacho unaweza kukifanya katika ulimwengu huu. Mtu wa Mungu, wokovu ni kila kitu.
Kisha